Iweze kuonekana kioo ambacho watu wengi wanaweza tamani kuona ama kuishi kama familia yako. Na jambo la tatu ni ya kwamba ni vizuri uweze kujua jinsi ya kucooperate ama jinsi ya kukaanisha katika maisha haya na kusaidiana kukua katika tabia ya Yesu Kristo. Kwa hivyo mambo ni matatu: to know the purpose of God or the need of God in this present time. Cha pili, to shape our family relationships to mirror God's ideal. Na jambo la tatu, to cooperate in the growth of our loved ones as they reach the character of Christ. Haya ni mambo ambayo wewe unastahili kuyajua. Ukiweza kujua the purpose, hautaingia kwa ndoa ni kama kujaribu tu na kutoka. Utakapoelewa, utaweza kutafuta mbinu sasa ya kurembesha ndoa yako ili wengi wanaoitazama na kuiona waweze kutamani kukaa kama nyinyi, maana mumekaa mkiwa mnaiga tabia ya Kristo na mnakaa kama kioo ambapo wengi watatamani kuona kutoka kwenu. Na mwisho mtaweza kujifunza jinsi ya kuhusiana, kucooperate, kukaa kwa pamoja na kusaidiana kukua, because tulisema ni mahali ambapo haukuja ukiwa na experience, lakini unaweza kusaidia mwenzako na mwenzako akusaidie pia kukua, ili muweze kukua katika tabia ya Yesu Kristo. Na hivyo basi kuna mambo hapa kwa yule anayeandika, utaweza kuandika ili uweze kujifunza kutoka kwa mafundisho haya. Kwa sababu gani? Mwanadamu ni wa kuamua, alafu Mungu anaunganisha na anaweza kukamilisha. Kwa hivyo ikiwa utaamua ama uliamua uko katika maisha haya, ni vizuri ujue sasa kama uliamua, Mungu akawaunganisha na hivyo ako katika hali ya kuleta kukamilisha. Kwa hivyo tunaona ya kwamba mambo haya ambayo tunajifunza leo yanatoka kitabu cha Wafilipi wa pili aya ya 1 hadi 5. Na ninapenda sana msomaji atusomee katika andiko kitabu cha Wafilipi 2:1 hadi aya ya 5. Inasemaje msomaji?
Kitabu ni cha Wafilipi 2:1 mpaka 5.
Yes.
Inasema, basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja.
Amina.
Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na muhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
Amina.
Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo iliyo ndani ya yenu, samani, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu.
Amina. Nashukuru Mungu kwa sababu utangulizi huu wa kitabu cha Wafilipi 2:1 hadi 5 inatupa mwelekeo wa maisha haya ya ndoa. Na hivyo basi tunaona ya kwamba inaanza kwa kusema ya kwamba basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, na ijalieni furaha yangu ili muwe na nia moja, mwenye mapenzi moja, wenye roho moja, mkinia moja. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hapa kuna ule uungu.